Kuhani ameaminiwa na Mungu kwa ajili ya kupokea sadaka kwa niaba ya Mungu, lakini pia kuhani ameaminiwa na Mungu kwa ajili ya kupanga aina za sadaka zinazohitajika kwenye madhabahu husika kulingana na wakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaongea vizuri sana kuhusu habari ya kupokea nini? Sadaka. Leo tunaenda kwenye viwango vingine kwamba kuhani, ninaongea kwenye kipengele cha pili, kuhani ameaminiwa kwa ajili ya kupanga aina za sadaka zinazohitajika kwenye madhabahu. Na ninapoongelea hapa kuhani kupanga sadaka, ukumbuke hivi, ninapoongelea kuhani wa upande wa Mungu na kwa upande wa shetani, vyote vinafanana. Kinachotofautisha ni Mungu wa madhabahu peke yake. Haleluya! Ni Mungu wa madhabahu peke yake. Kwa hiyo sifa zote alizonazo kuhani wa Mungu ndio sifa hizo hizo alizonazo kuhani wa nani? Wa shetani. Unaposikia mamlaka, kibali, nguvu aliyopewa kuhani wa Mungu, ujue na kuhani wa shetani amepewa, isipokuwa hajapewa na Mungu wa mbinguni, amepewa na Mungu shetani ambaye ni baba yake. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo unapoanza kuona kama kuhani wa Mungu anatisha, ndio ujue pia na kuhani wa shetani anafanya nini? Anatisha. Kama amekukamata, ujue amekukamata kwa nguvu hivyo hivyo. Ukiona jirani anasinzia, mwamshe, kwa sababu madhabahu ni lazima aijue. Usikurupuke tu kutoa sadaka, kurupuke ukielewa vizuri kuhusu habari ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninaanzia leo na kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 8. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 25 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 8. Karibu tusome hapo.
Ninasoma Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8 katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana akanena na Musa akamwambia,
Bwana akanena na Musa akamwambia,
waambie wana wa Israeli kwamba
waambie wana wa Israeli kwamba
wanitwalie sadaka,
wanitwalie sadaka.
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
Kila mtu ambayo moyo wake unampatia nini?
kupenda,
Sasa usikilize Kiswahili vizuri, endelea.
mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi
Dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi.
na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu.
Ishia pale. Maeneo mengine tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza hapa. Mungu anamwambia Musa. Hapo Musa alikuwa ametoka, alikuwa mlima Sinai. Haleluya. Mungu anamwagiza, nenda ukaambie wana wa Israeli walete nini? Sadaka. Anayekuja kusema mbele ya wana wa Israeli ni nani? Amsha huyo mama hapo, mwambie amke. Kumekucha. Amka mama, uko kanisani au uko kitandani? Haleluya. Unamwamsha jirani kwa nguvu zote. Usikubali asinzie. Sawa? Mungu anamwagiza Musa aende aongee na wana wa Israeli waweze kutoa nini? Sadaka. Haleluya. Sasa atakapofika kwa wana wa Israeli, hapa nani anaongea? Ataongea Mungu?
Hapana.
Ataongea Mungu?
Hapana.
Anaongea nani?
Musa.
Anaongea nani?
Musa.
Anaongea nani?
Musa.
Sasa leo hii watu kuambia kwamba Mungu anasema sadaka hii, watu huwa hawaelewi, wanasema hiyo ni pastor amepanga. Haleluya. Pastor amepangaje? Wewe una uhakika gani kama Mungu ameongea naye? Kwa sababu Musa alipokuwa yuko mlimani kule mlima Sayuni, Waisraeli hawakuwa kule mlimani. Wao walikuwa huko chini bondeni. Haleluya. Anapokuja kuambia kwamba nataka mtoe sadaka, Mungu anataka mtoe sadaka. Sasa kuna neno akaongea, anasema ambayo kila mtu moyo wake unampa kufanya nini? Kupenda. Haleluya.
Sasa Kiswahili cha pili tena anabadilisha, lakini sadaka mtakayochukua kwao ni hii. Nataka dhahabu, nataka manemane. Anachagua tena aina za nini? Za sadaka. Wakati ambapo amesema mtoe sadaka ambayo moyo unawapa kufanya nini? Kupenda.
Kupenda.
Sasa wavivu wa kumtolea Mungu kwenye madhabahu huwa wanabakiaga na hapo kaneno, natoa sadaka ambayo moyo wangu unafanya nini?
Kupenda.
Unaniambia. Je, moyo unaokuambia ni kile kile ambacho madhabahu inataka kwa wakati ule? Haleluya. Huwa wanasahau kwamba Mungu alianza kuainisha kwamba hata kama ni moyo unataka, lakini lazima uhiari kwenye hiki ninachokitaka mimi.
Amen. Yes.
Naeleweka kama sieleweki?
Unaeleweka sana.
Tunaenda ama hatuendi?
Tunaenda.
Kwa maana ya kwamba naweza kuambia ulete sadaka sahihi. Sasa hivi unaenda kutoa sadaka shilingi 100,000. Kinachohitajika, Mungu alikuwa anataka moyo wako uhiari kuingia kutoa hii sadaka ya shilingi ngapi? 100,000. Haleluya. Lakini anayekuitisha ni nani? Sio Mungu, ni kuhani amesimama pale, ni Mungu amesema, lakini sauti utakayoisikia sio sauti ya Mungu. Ukonfirm kwamba hii sadaka ni Mungu anataka, ni moyo wako unapohiari kwamba hii sadaka inayoongelewa mimi ninatakiwa kufanya nini? Kutoa. Nani ananielewa? Kwa hiyo hautafika useme kwamba kwa sababu sadaka waliitisha 100,000, mimi moyo wangu hautapeleka 100,000, mimi ninapeleka 10,000.
Yes.
Bwana mwenyewe ananijua. Nani ananielewa? Na walokole sana wanafika wanasema, Baba, sina cha kukutolea, na kutolea moyo wangu baba yangu.
Amen.
Tazama nimekuja na moyo uliopondeka na kutolea wewe Bwana. Unamtolea Mungu moyo, naye alikwambia Mungu anataka moyo sahihi. Moyo wako unajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ulokole wa kupitiliza. Kuna watu wanatafsiri maandiko kwenye urahisi, kwenye ugumu hawataki kutembea. Mungu sio mrahisi hivyo. Mungu ni Mungu mkuu, ana vitu anavyohitaji watu wake wawe imara. Biblia inasema mtu akiokoka anafanywa kuwa askari wa Mungu, anakuwa ni jeshi.
Yes. Yes.
Sasa maana lazima uwe mkomavu, kwa kuna vitu utavifanya vinakuuma kwa lengo la Mungu kutaka kukuimarisha ili ya kwamba uwe ni mtu mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes. Yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Angalia jirani kama anasinzia, msukume mwambie amka. Pamoja na joto utaelewa injili kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikasirika sana nenda kanunue feni ulete. Haleluya.
Amen.
Sasa anamwambia kwamba sasa Musa anaposimama mbele za watu, ni ukweli Mungu ameagiza sadaka, lakini yeye akifika atawaambia jamani, hey, tunatakiwa kutoa sadaka, lakini sadaka mnazotakiwa kuleta, nataka mlete kwanza sadaka za dhahabu. Leta dhahabu hapa. Manake leta dhahabu, leta shaba, leta fedha. Kwa nini alikuwa anatofautisha viwango? Kumaanisha hivi, mwenye uwezo wa kutoa fedha atoe kwa moyo wa kuridhika, mwenye uwezo wa kutoa shaba atoe kwa moyo wa kuridhika, mwenye uwezo wa kutoa dhahabu atoe kwa moyo wa kuridhika na kuelewa. Haleluya! Sasa leo hii wachungaji wakifika wakikwambia tunaenda kutoa sadaka ya aina hii, watu wengi wanapiga makelele, oh ni wezi, oh ni matapeli, oh ni nani. Hakuna utapeli. Itakuwa ni utapeli ikiwa wewe hujamuelewa huyo Mungu wa hiyo madhabahu. Ila ukimuelewa huyo Mungu wa hiyo madhabahu hawezi kutapeliwa.
Yes. Kabisa.
Nani ananielewa? Kwa sababu sadaka yeyote unayoitishwa ni lazima moyo wako confirm ndani.
Amen.
Sasa usiwe unajifanya wewe ni Mungu ati moyo wako haujasema. Ukiona sadaka inatajwa kiwango fulani, unatakiwa watu wasimame hapa. Mungu ananiambia kuna watu watakao kuinuliwa. Katika kuinuliwa huku kuna watu watakao walete sadaka ya mbegu, labda shilingi 300,000. Moyo wako ukisema ni wewe, ni wewe peke ndio unajiongelesha pale. Moyo wako wa ndani unakwambia hii mimi nahusika, hii inanihusu. Je, ni pastor amekuongelesha moyoni? Pastor ameongea, sauti umeisikia, then Roho Mtakatifu anaongea na moyo wako. Unatakiwa uwe wazi kuelewa. Sasa watu wengi sana shetani amefunga moyo wao wasielewe. Kwa sababu gani? Watu wengi kanisani wanaingia leo wanataka kusikia wanachokitaka wao, hawataki kusikia kile ambacho Mungu anataka wasikie.
Yes.
Nisikilize mwana wa Ebeneza, Ukiingia Ebeneza unataka kusikia unachokitaka wewe.
Ah.
Nakwambia ukweli, utakuwa unatoka kata kila siku.
Yes.
Ukiingia Ebeneza tamani kusikia kile Mungu anataka usikie.
Yes.
Tamani kusikia kile mchungaji anataka usikie.
Yes.
Naeleweka sieleweki?
Unaeleweka.
Kama nielewa inua mkono hivi. Shusha. Haleluya. Nilikuwa nasoma andiko moja kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 18, utasoma yote. Haleluya.
Amen.
Mimi nakupa story. Biblia inasema kulikuwa kuna mfalme wa Israeli anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa anapenda kupigana vita. Haleluya. Wakati alikuwa anapenda sana kupigana vita, kukatokea nabii mmoja anaitwa Mikaya. Anaitwa nani?
Mikaya.
Mikaya. Huyu nabii Mikaya akawa anaenda kumtabiria mfalme. Kila wakati mfalme akitaka kufanya vita, si anaita manabii, anataka kuconfirm hii vita itashinda ama siendi kushinda. Sasa manabii wengine wote wanamwambia utashinda, ila Mikaya akitokea anamwambia wewe unaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa mfalme akawa amekasirika ndani ya moyo wake, anatamani kusikia tu habari njema ya kwenda kushinda nini? Vita. Biblia inasema ya kwamba mbinguni wakakaa kikao. Mbinguni wakakaa nini? Kikao. Mungu akakaa kikao na malaika wake na watu wake. Mungu akasema hivi, anauliza watu wake mbinguni, akasema tumtume nani ambaye ataenda duniani akamdanganya Ahabu aende vitani ili nikamuulie vitani. Tunaelewana Kiswahili ama tuelewane?
Tunaelewana?
Inua mkono hivi kama unielewa. Mungu anakaa ikulu mbinguni, amekaa kikao, akasema tumtume nani aende wapi duniani? Aende akadanganye mfalme Ahabu aende vitani, ili akienda vitani nikamuulie wapi? Vitani. Hivi unanielewa swali hapa? Hapa ni nani anaongea mbinguni? Mungu anasema uongo?
Hapana.
Sasa hivi Biblia inadanganya. Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 18, soma usikie. Nataka niongee na wewe ambao ukija kanisani unatamani kusikia unachotaka wewe. Sawa? Mimi mwenyewe nilikuja kanisani nataka kusikia ninachotaka mimi, nilinyooshwa. Mpaka leo sasa hivi niko na hubiri. Si unafikiri kama niwahi kuja kanisani nataka kuhubiri? Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 18, soma.
Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi.
Nalimuona nani?
Bwana katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni
Ameketi wapi? Ehe. Jeshi la wapi kanisa? Ukiomba unatamani jeshi la mbinguni lifanye nini? Silije.
ndiyo
Ehe, Mungu akakaa nalo kikao. Ehe.
wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Ehe.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Endelee.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana.
Akatoka nani?
Pepo, pepo,
Akatoka nani? Kwenye kikao hapo Mungu alikuwa amekaa na mapepo.
hapana.
Kanisa, haleluya. Natamani mtu anielewe hapa. Kwenye kikao hapo umesikia Mungu alikuwa amekaa kikao yeye na malaika wake. Umeelewa vizuri? Na jeshi la vita. Hao majeshi walikuwa wamekaa upande wa kulia na upande wa kushoto. Hakukuwa pepo hapo. Mungu alipouliza tumtume nani aende kudanganya Ahabu, hiyo pepo inatokea. Akatoka nani? Pepo. Akaja kwenye kikao, mahali ambapo yuko nani? Mungu gani?
Yes.
Mungu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yehova ile aliyezifanya mbingu na nchi. Pepo ikatokea kwenye kikao. Ananielewa?
Amen.
Ndio kuna watu hapa mnasababisha mapepo yanaenda mbinguni kwa ajili yenu. Kila siku nataka mimi nataka nikasikie nitaolewa na nani?
Mimi nataka nikasikie huyu ni wa kwangu ama sio wa kwangu. Wakisema sio wa kwangu, hiyo kanisa siendi, nabadilisha mchungaji. Utabadilisha mpaka utakoma ndugu. Asiye wako sio wako tu, kisicho chako sio chako tu.
Yes.
Halo? Halo? Na mtu mmoja alijua ofisini na muongelesha akaniambia, wewe pastor hujui maumivu niko nayo. Ungejua usingeniambia habari za kukutia moyo wako. Nikamwambia nenda. Bwana atakutia moyo madhabahuni. Sasa kama hutaki nikuongelesha habari za kukutia moyo, ushakufa na hutaki kufufuka, si wewe ukakufa wakakuzike.
Kabisa.
Unanichochea nini duniani? Maana anataka kusikia habari ambayo anataka yeye. Sasa umeniajiri. Nikikosana na wewe, wewe haujaniajiri. Nikikosana na aliyeniajiri, sinafukuzwa kazi. Nikifukuzwa kazi utanilisha? Utanipokea kweli? Utanivalisha? Kubali kusikia hata kama yanauma. Mungu aliyekuumba anataka uumie ili moyo wako upondeke.
Yes. Yes.
Ugeuzwe kuwa wa kwake.
Yes.
Niliwaambia juzi, Yesu anasema hivi, wote alikuja kwake kwa walio wake wakamkataa, bali waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu.
Aliwafanya kuwa wana wa Mungu.
Haleluya!
Yes.
Ni lazima kubali kufanywa, usitake kuwa wewe. Nani ananielewa?
Amen.
Sasa kazi ya kuhani anapopanga sadaka, sadaka haziji tu, haziji tu, zinakuja kwa sababu Mungu anakuwa na malengo na watu.
Yes.
Zinakuja kwa sababu watu wanakuwa na malengo yao, wanatamani kuwa watu wa aina fulani, na kwa sababu nataka kuwa mtu wa aina fulani, Mungu anapanga aina ya sadaka ambayo anajua ukitoa sadaka hii, kwa hiyo level yako unayoitaka unaweza kukaa na ukastahimili kwenye hiyo nafasi.
Yes.
Unatamani kupandishwa cheo kazini, kuna aina ya sadaka lazima utambue utoe. Hautaenda ili mradi umeenda.
Yes. Kabisa.
Nani ananielewa?
Amen.
Mtu unafika hapa unaona tu ukiambia toa sadaka aina fulani, unataka kupandishwe cheo, unaomba, unamwambia pasa, nakwambia toa mbegu ya kiwango fulani ili Mungu akuinue. Unasema mchungaji, mimi hiyo sadaka sina. Usitamani kusikia maneno mepesi kila siku. Usitamani kusikia unachotaka wewe kila siku. Kuna watu huko hapa saa hii umekuja unauma kichwa, kumbe Mungu amekupatia maumivu ya kichwa, shida yake hata sio uumwe kichwa. Alijua kuumwa kichwa utakimbilia kanisani, na ukifika kanisani Mungu anaelewa kwamba mtoto uliye naye ni future ya taifa, lakini wachawi wanataka kumuua. So anahitaji kuachilia nguvu ndani yako itakayosababisha ulinzi juu ya yule mtoto.
Yes.
Wewe unalia tena kichwa ni kwa sababu unapona kichwa.
Yes.
Hapana, kama nimefika sijapona kichwa, Mungu ameelewa nguvu haijaingia kulinda mtoto, na hujapona, subiri utapona tu.
Yes. Amen.
Unanipenda unipendi? Kama unipendi piga makofi. Wanaonipenda wapige makofi.
Amen.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Kuhani ni mtu ambaye anaweza kuwa anaongea kwa upole, lakini kuhani ni mkali.
Yes.
Hakunaga mchungaji mpole. Ukiona mchungaji ni mpole, ujue saa hiyo Mungu amekuja kwako kwa upole.
Yes.
Anakubembeleza.
Kabisa.
Anakuambia mwanangu, jipe moyo, usiogope, mimi niko pamoja nawe. Si Mungu alikuwa anaongea. Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni mdogo ndio, usiogope, mimi niko pamoja nawe. Ukianguka nitakuokoa. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kisha yeye Mungu anasema usiogope, niko pamoja na wewe, nitakuokoa. Asema Bwana wa majeshi. Kisha anasema nimekuumba, nimekuweka juu ya falme ili ung'oe, ubomoe, ufyeke, uangamize. Alafu baada ya hapo ujenge na kupanda. Yeremia sura ya kwanza hiyo ukisoma. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ambaye yuko pamoja na mimi tena ananipatia kazi ya kubomoa, kung'oa, kufyeka. Unajua anabomoa nini? Na ameweka juu ya falme. Wewe unajua sababu kwenye familia yako umekuja kuokoka hapa ili iweje? Umeokoka ili Mungu akupandishe juu ya falme zinazokontrol familia. Kazi yako ni kung'oa kila mapando ya kichawi yaliyowekwa ndani ya familia.
Yes.
Kazi yako ni kuharibu kila misingi ya kipepo iliyojengwa ndani ya familia.
Kwa jina la Yesu.
Kazi yako ni kuvunja na kuharibu kila ngome zilizojengwa ndani ya familia.
Kwa jina la Yesu.
Hizo roho zinazozuia watu wasijenge, mwenye mamlaka ya kuzibomoa ni wewe. Ndio maana Mungu amekuweka kwenye madhabahu ya kinabii ambayo ukitoka unapokea nguvu, alafu ukisimama nayo madhabahu ya Bwana inasimama upande wako, inaenda kuangusha madhabahu zao.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Sasa huyu mfalme Kwa sababu anaelewa kwamba nina manabii wangu. Haleluya. Maanake alikuwa ameajiri manabii, ameajiri manabii ambao wako upande wake. Biblia inasema yule pepo alipotokea kwenye kikao akasema hivi, akamwambia Bwana, Bwana nisikilize. Hao watu wa mbinguni wamekosa namna ya kudanganya, maana hao ni wa mbinguni, hawajui kudanganya. Ila mimi ni wa shetani, najua kudanganya. Ninaelewa mission vizuri. Nipatie mimi mission. Nitaenda, nitaingia kwenye vinywa vya manabii wake, sio manabii wako Mungu. Naelewa Kiswahili vizuri?
Yes.
Nitaingia kwenye vinywa vya manabii wa nani? Wa Ahabu, sio manabii wa Mungu.
Wake.
Nani ananielewa?
Amen.
Aliwaambia kwa manabii wake, Mungu akasema Allah, nimepata mfanyakazi bora. Utawaambiaje? Nitatumia wale manabii, alafu watamdanganya, alafu ataenda vitani. Sema yeye Bwana.
Ewa.
Sema tena.
Ewa.
Kuna mtu anaambia nakwambia, na kama nabii sasa uongo wale unataka wakupatie habari unazotaka wewe. Unafika pale nakwambia usijali. Yaani mwanangu nakwambia hii hapa. Wewe toa tu sadaka 200,000, kutoa tu sadaka 200,000, safiri nenda Dubai, alafu urudi hapa. Utasafiri uone kama utaenda. Sio hapo unataka kwenda Dubai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakuja, mimi nakutana na mtu anakwambia nina mchumba mzungu Mhispania, ameniambia amenitumia mzigo uko airport, natakiwa nikachukue hela. Mchungaji, naomba uniombee, maana natakiwa nikifika pale nipewe mzigo wangu. Mchumba wangu ameniambia kwenye begi ameweka dola 300,000, alafu sasa wamesema kwamba hizo hela zisifunguliwe maana zinatakiwa zilipiwe kodi. Kwa hiyo sasa mchungaji, ninaona hapo niombee, wameniambia nilipe ushuru, nilipe kodi, nilipe hela pale airport, kwa sababu natakiwa nilipe milioni 10 ili nichukue begi langu, na kwenye begi kule mchungaji kuna dola 300,000. Kwa hiyo mimi naomba niombee nipate milioni 10 nilipe hela ya nauli ili niruhusiwe kupewa nini begi. Mungu anamwambia wewe umeibiwa. Anasema mchungaji, wewe haujui, ni mchumba wangu kabisa, kanitumia na picha, mzigo wewe umekufa wewe. Yaani mzungu na akili zake timamu akuwekea leo dola kwenye begi dola 300,000, alafu akose hela ya kulipia ushuru.
Yes.
Akuwekee dola 300,000 kwenye begi, alafu akose hela ya kutoa mzigo airport. Yaani umesafiri kupanda ndege kutoka Hispania, umefika Tanzania, Dar es Salaam airport ya Mwalimu Nyerere, alafu pale eti wafanyakazi wa airport wamezuia mzigo, wanahitaji hela milioni 10.
Matapeli.
Wewe si kichaa wewe? Unanielewa ama unielewi? Lakini mtu unamwambia hivyo, anasema hapana, mchungaji huyu ni mwaminifu sana, aliwahi kunitumia dola 1,000 nikaipata. Sasa si angekutumia na hizi 300,000, kwani hapo kwenye begi? Ndio unapigwa mzigo mzito. Kamoja nikakaombesha, kanalia kaambia mchungaji, mimi kwa kweli nikamwambia haya, nimeleta hii sadaka, uniombee mchungaji, mimi nataka tu nikafanikiwe. Nikamwambia sadaka yako sipokei, wewe uende. Alipong'ang'ana sana nikamwambia nachukua sadaka yako, lakini hii si sadaka, ni hela. Nani ananielewa?
Amen.
Akaenda, alipoenda baada ya siku 3 ananipigia simu analia, mchungaji, naomba niombee, nasikia kufa. Unakufa kwenda wapi? Kwa nini? Yaani mchungaji, mimi nakwambia, yaani ukweli kabisa, nilikuja pale nikakwambia, nilikopa kwa anko, nilikopa kwa nani, nikafikisha hela milioni 9, wakaniambia nilipe hiyo hiyo. Nilipolipa hiyo hela, tangu nimetoa hiyo hela hawapatikani. Nimefika airport wameniambia hiyo kitu hawajui. Nani ananielewa? Milioni 9 imefanya nini?
Imepotea.
Kwa sababu alikuwa anataka kusikia anachotaka yeye.
Yeye.
Anza kutengeneza mindset yako. Kuna kitu kinaweza kuwa kinakuumiza na akili yako inakwambia hiki kulingana na hiki suluhisho lake ni hili. Lakini unapofika kwenye madhabahu ya Mungu, unapokutana na kuhani, atakupa suluhisho tofauti na akili yako inavyotaka.
Yes.
Unanielewa au unielewi?
Amen.
Huyo anaitwa nani? Kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu wengi hawapendi kusikia kuhani amepewa mamlaka ya kuitisha nini? Sadaka.
Kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Mungu mwenyewe anajua moyo wangu. Anajua vile napitia kipindi kigumu. Anajua vile niko nahangaika. Kwa nini aniambie nitoe sadaka kubwa wakati anaelewa kabisa sina hela? Ukiona unapangiwa kiwango cha sadaka kikubwa na saa hiyo hauna, Mungu anaelewa una akili ya kuipata. Kwani hujanielewa? Shida kwenye vya Mungu hatutaki kutumia akili. Kwamba hapa sasa bado Mungu ananiambia nitoe 500,000 na anaelewa kabisa ni 200,000. Kwa nini niambie nitoe 500,000? Ina maana kupata ile 300,000 inafanya nini? Inawezekana. Ila unataka tena uingie nini? Maombi. Baba, naomba niletee 300,000 ili nikupe sadaka. Makuhani wa kipepo wana nguvu ya kufunga maisha ya Wakristo. Wana nguvu ya kufunga maisha ya wateule. Kwa sababu gani? Wale wote ambao ni washirika wa kipepo wakienda kwa makuhani wao, wakienda kwa waganga wao, wakienda kwa wachawi wao, wakiambiwa kwamba ili umloge fulani, natolea mfano, unataka kumloga Robati, ili umloge Robati unahitajika utoe ng'ombe watatu ndio utamwangusha yule Robati. Huyu jamaa akienda hatalala, atatafuta hata ng'ombe za mashangazi aombe. Aende kutoa nini? Kafara, apate nguvu ya kuja kumwangusha nani? Robati. Robati akifika kanisani, toa sadaka 100,000. Maana kwa uongo wameibuka siku hizi. Yaani kabisa sasa, na ukisikia kwenye mtandao mtu anatukana nabii, sasa ndio unakuwa followers wake sasa. Ukiwa followers wa mtu anatukana wachungaji mtandaoni, ujue na wewe umelaaniwa kama huyo mchungaji. Maana hakuna mchungaji anatukana mchungaji mwingine ambaye atabaki salama. Wote. Hakuna, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo. Mchungaji anayekosoa mchungaji mwingine na sio mchungaji wake ni kosa. Maana ananielewa. Halo? Yaani unaona mimi hapa hivi, mzee Elisha akinikemea hawezi pata shida. Umenielewa? Kwa sababu ni baba.
Ndio.
Umenielewa? Ila mimi nikianza tukana mchungaji mwingine na sio baba yake, sijui alielewa wapi, sijui ana wito gani, sijui ametokea wapi, ana kipawa gani, ana shida gani. Kazi yangu nataka nifundishe wewe ukweli. Ndio maana watu wanapinga, leo mimi nakufundisha kuhusu sadaka.
Ndio.
Watu wanapinga kuhusu wachungaji, leo nakufundisha kuhusu wachungaji.
Amen.
Sasa hivi Tanzania imeharibika. Kila mchungaji anayetokea, mwingine akitokea anasema huyo ni uongo, huyu mwingine akitokea huyo ni tapeli, huyu mwingine akitokea huyo ni jini, huyo akitokea mzimu, huyo akitokea umemalizika, huyo akitokea
Kabisa.
Maana nanielewa Kiswahili. Sasa mtaenda wapi kama kila mchungaji anapingwa? Nami mwenyewe napingwa.
Kabisa.
Mimi kabisa sasa wale mtu Freemason kadogo. Msimuone na ubiri leo Freemason mkubwa anatoa watu kafara yule. Anaua watu, anatabiria watu kupitia nyota za watu. Mimi huyu. Nani ananielewa Kiswahili? Sio kila mtu sasa anayeibuka. Maana wanataka tusiende kwenye social media, tukate mitandao, tusubirie watu kwenye mitandao, tuhubirie watu makanisani tu, lakini tutahubiri.
Amen.
Kazi yako ni kuelewa. Ukiona mimi nakudanganya, usiende kwenu. Mimi nimekulazimisha ukae hapa. Nani ananielewa?
Naeleweka.
Lazima usikilize mafundisho, lazima uelewe. Kuna wakati mchungaji anapanga kiwango cha sadaka. Mchungaji mwenye akili aliyeitwa na Mungu hawezi kupangia sadaka ambayo anaelewa kabisa yeye anaenda kukuua. Hapana, huyo sio mchungaji wa kweli. Mchungaji wa ukweli anakupangia sadaka kulingana na namna alivyosikia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Nani ananielewa?
Naeleweka baba.
Nani ananielewa?
Naeleweka baba.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Tunaenda sawa? Wale tunaoenda inua mikono, punga hivi. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa jioni ya leo, kuanzia sasa, ninatangaza mabadiliko kwenye maisha yangu.
Kwa jioni ya leo, kuanzia sasa ninatangaza mabadiliko kwenye maisha yangu.
Sitashindwa na sitaanguka kwa jina la Yesu.
Sitashindwa na sitaanguka kwa jina la Yesu.
Niongelee kwanza mtu wa kawaida. Haleluya. Ninyi ambao mnakuja kanisani. Wewe unapokuja kanisani unakuwa una vitu, hasa wale wenye matatizo. Kuna vitu, kuna matatizo unatamani yaondoke ndani ya maisha yako. Unatamani yaondoke ndani ya mwili wako. Unatamani yaondoke ndani ya maisha yako, usiwahi kuyaona. Kuna vitu ambavyo hautaki hata kabisa kusikia kwenye maisha yako. Sasa Biblia Sema kulikuwa kuna mtu anaitwa Balaki. Sema Balaki. Huyu Balaki alikuwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Balaki baada ya kuwa yeye ni mfalme, sasa wakati wa Israeli wako kwenye safari yao ya kwenda Kanaani, wapo njiani, Biblia inasema walikuwa wameua watu wengi sana. Sasa Balaki akawa amesikia habari ya kwamba Waisraeli wakifika, wakikukuta wanakumaliza. Haleluya. Balaki akasimama. Bahati nzuri, sijui ilikuwa ni maono ama ni ndoto ama ni live, mimi sijui. Biblia inasema Balaki akawaona wana wa Israeli wanakuja kwa mbali, na watu ni watu wanaotisha, ambao Biblia inasema akajiambia moyoni mwake kwamba hawa watu wakifika, hawa watu wakifanya nini? Wakifika watanimeza, watanimaliza kama vile ng'ombe anavyokula nini? Majani, au kama vile ng'ombe anavyokula pumba. Ndio hao watu watakuja kunifanya nini? Kunimaliza. Maanake akawaogopa wana wa Israeli. Ndio kama vile ambavyo wewe leo kuna vitu vinakutishia, kuna ndoto zinakutishia, kuna maisha yanakutishia. Ukiangalia huku kila kitu kinakuhitaji wewe, kila kitu kinakutaka wewe, maisha yako yote, familia nzima inakutegemea wewe, na wewe hauna mwelekeo, ama mwelekeo ulio nao unaona kabisa hautaweza kutimiza haja ya familia yako. Nani ananielewa vizuri? Hiyo ni utisho, ni vitu vinauma. Halo? Biblia inasema akapata jibu, akasema yuko mtu anaitwa Balaamu. Akaita wazee, akasema nataka mwende mkaniitie mtu anaitwa Balaamu mwana wa Beori. Maana huyo Balaamu akifika hapa, atakaye mlani huwa analaaniwaga kweli, anayebariki huwa anabarikiwaga kweli. Na kwenye madhabahu mwenye mamlaka ya kutamka laana au baraka ni nani? Ni kuhani. Tunaelewana ama tuelewana? Mungu akilaani watu, hiyo laana inakuja kupitia kinywa cha nani? Cha kuhani wake. Atatamka laana. Nani ananielewa? Sio Balaki kwa sababu ni kuhani wa kipepo akaitwa ili aje alaani wana wa Israeli. Sio kuna watu mko hapa sahihi ambao watu wenu wamewaendea kwa waganga, wamewaendea kwenye madhabahu ya giza, wameshatamka laana, wameshajenga madhabahu kinyume na maisha yenu. Biblia inasema Balaamu alipofika mbele ya Balaki, akamwambia Balaki hivi, ili tuweze kulaani hawa watu, kitu cha kwanza jenga madhabahu saba. Alafu baada ya kujenga madhabahu saba, kwenye hizo madhabahu nahitaji ng'ombe saba, alafu nahitaji tena kondoo saba wa kiume.
Yes.
Sio tu kila kondoo, kondoo wa nini? Wa kiume. Nani ananielewa? Kwa nini hizi madhabahu saba zitengenezwe?
Amen.
Kwa nini hizi ng'ombe saba ziitishwe? Ni kwa sababu ya nguvu walionayo wana wa Israeli. Nguvu ulionayo ambayo Mungu alikuwekea ya baraka, ujue ndio kipimo kile kile walichokipima ili kukufunga wewe. Hamjanielewa? Yaani kwa mfano, wewe unajionaga wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Unaona wewe utembea unajiona kabisa mimi ni mtu mkubwa. Halo? Unajiona wewe ni mtu nini? Mkubwa. Yaani unajiona kabisa mimi ni mtu mkubwa. Haya maisha haya hayatapita. Mimi ni mtu wa level fulani. Hata ukitembea ukikutana na magari wapi yakitembea, unasema ile pale ndio size yangu. Yaani ile vile ndio size yangu. Halo? Hata kama unatembelea gari, hii ninayotembelea hapa hii ni baskeli tu. Yangu mimi ni kama ile. Unajiona wewe ni mtu mkubwa fulani hivi. Hiyo level unayojiona ya ukubwa wako wewe, wao wameshaipima. Umeelewa? Baada ya kuipima, wanaitisha sadaka adui yako, ambao wanaelewa kulingana na sadaka hii ukubwa wako wewe watauficha ama wataufinya, wataufunga. Nani ananielewa hapa?
Amen.
Wakishaufunga ule ukubwa wako wewe, sasa wanaangalia njia gani za kukusababisha ufike kwenye ile level. Mfano, unataka kuwa mfanya biashara, ufanye biashara ya mtaji wa milioni 500. Halo? Wakishafunga kwamba wewe hautakaa ufanye biashara ya milioni 500, wanaanza sasa kuja kuchagua sadaka ndogo ndogo. Wanatoa ile sadaka kubwa main ya kufunga hatima yako ya biashara ya shilingi ngapi? Ya mtaji milioni 500. Wakishatoa hiyo sadaka, wanaanza sasa kuja kwenye sadaka ndogo ndogo. Ni nani atakao kumpatia mtaji?
Babake mdogo yuko wapi? India. Tunamtenganisha na babake nani? Mdogo. Umeelewa? Unashangaa mlikuwa mnawasiliana vizuri, zinaishia ahadi, baada ya hapo email hazijibiwi.
Amen.
Wameshafunga. Sasa wewe ukija kanisani, naomba niombee, nifanye nini? Toa sadaka. Mimi nitatoa sadaka ya ibada, maana nimekuja na 1000 tu hapa. Hauelewi. Kwa sababu watu wengi wamechoka. Tutaendelea Jumatano. Wako watu wamefungwa na madhabahu, umefungwa na makuhani walioimarika. Kuna wachawi wanaoelewa baba yao shetani ni nani. Haujanielewa? Na kuna wachawi ambao hawamuelewi hata shetani. Hata kanisani kuna wahubiri, kuna wachungaji wanaomuelewa Mungu wao ni Mungu wa aina gani, na kuna wahubiri hata hawamuelewi. Mchawi anayeelewa shetani ni nani, akiamua toa kizazi ili tukupe nguvu ya kuroga hao watu, hawezi bisha, maana anajua akibisha anakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anajiona sasa, mimi kama waniroga, kwani mbona mimi mwenyewe ni bure tu, sina kitu. Huko bure kwa sababu walikuwahi. Ungekuwa bure, Yesu asingeacha enzi mbinguni aje kwako wewe sasa hivi. Yaani Yesu aache kiti cha enzi mbinguni, mahali wanamwabudu, wanamsujudia, wanamsifu, atoke kule, alibinafsishe jina lake, atoke kile kiti kikae wazi, aje duniani ajifanye, yani ajigeuze roho, awe roho, aingie kwenye tumbo la mwanamke, abanwe pumzi miezi 9. Akisema pumzi miezi 9 nzima, asababishe kadada kwa watu watake kuachika. Maana bila ndoto Mariamu angeachika. Nani ananielewa Kiswahili vizuri? Atoke hapo aende kujidhalilisha, aende kuzaliwa kwenye holi ya ng'ombe, kwenye mavi ya ng'ombe. Ameacha enzi mbinguni. Yaani yote maaibu yote, mateso yote alikuwa anapitia. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Wewe ni wa thamani, una vitu vya thamani.
Yes.
Thamani yako leo unaweza kuwa huioni kwa sababu kuna watu waliokuwahi. Kama nilizaliwa maskini, je, nani alikwambia ulizaliwa maskini? Hata waliozaliwa maskini wana faraja yao. Wana nini? Wana faraja yao. Unanipenda tena ama unipendi? Utanielewa tu. Haleluya. Akaja duniani kabisa kwa ajili yako wewe. Ni wa nani? Ni wa thamani. Alikufia msalabani kwa ajili, anahitaji uishi maisha ya thamani. Ukitaka kujua ni wa thamani, Petro anamuuliza Yesu, sasa mzee, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamjibu, duniani 100 na baada ya hapo ufalme wa mbinguni. Nani ananielewa vizuri? Hiyo duniani 100, maana yake enzi zile kulikuwa hakuna magari, magari yalikuwa yanaendeshwa ni nani zile za farasi. Sasa hivi maana yake V8 inatoka hiyo kalari yako. Haleluya. Sasa unasema mimi nishazeeka, V8 nitaendeshaje na huu mgongo? Mungu anapokubariki wewe, vitu ambavyo vinaingilia kwako wewe vinaenda kwenye kizazi. Vinaenda kwenye nini? Kwenye kizazi. Na kwambia kweli, kuna watu ambao hapa hata kuhubiri baraka hautaziona nyingi, ila kuna vitoto vitazaliwa huko mbele ambavyo msingi ni wewe. Hata wewe leo unateseka, kuna mfalme wa giza unajivunia, hausikiagi mapepo wanasema huyu ni wetu, ni wa kwetu. Ni wao kivipi? Wamemilikishwa na nani? Kuna waliotangulia walikumilikisha kwao, na wewe lazima usimame kwenye madhabahu ili umilikishe watu wako kwenye madhabahu.
Yes.
Inua mikono juu, sema, Ee Yesu, niko mbele yako leo, ninavunja kila madhabahu iliyoshikilia
Ee Yesu, niko mbele yako leo, ninavunja kila madhabahu iliyoshikilia
amani yangu, iliyoshikilia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
amani yangu, iliyoshikilia mafanikio yangu, kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyoshikilia hatima yangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia.